Alichukuliwa na watu
Na watu ambaye waliwekwa kila siku katika mlango
aliwekwa kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka Kwa watu wanaoingia hekaluni.
katika wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani. Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
Akiwaona wakiingia hekaluni, Akajua hawa ni wateja, akajua hawa lazima niokote. Ehe, akawakazia macho.
Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, "Tutazame sisi."
Petro akamkazia macho pamoja na Yohana, alisemaje? Hebu tuangalie vizuri.
Akamwangalia akitarajia kupata kitu kwao.
Kwa hiyo kuna wagonjwa wananufaika. Sasa tunataka tuvunje au kamlani.
Lakini Petro akasema,
Tuangalie vizuri na tutazame sisi, akitarajia sasa kwenye hizo kanzu.
Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, "Tutazame sisi."
pamoja na Yohana akasemaje? Tutazame sisi.
Akamwangalia akitarajia kupata kitu kwao.
Akaangalia Akitarajia kupata kitu kwao. Kwa hiyo kuna watu ulemavu wanaogeuza kuwa fursa. Unaona mtu haponi, kumbe ana benefit katika ugonjwa wake. Hii ndio unaweza ukaona mtu mzima kabisa, ila anamkokota mlemavu badala ya kwamba akafanye kazi amhudumie yule. Tena anatembea, anapita nyumba kwa nyumba, duka kwa duka. Kwa hiyo ulemavu unageuzwa kuwa fursa. Wengine mpaka wanatengeneza kabisa na matangazo, wanaenda na mziki, saidia mlemavu. Sasa uje umuulize, hasa nataka nikufanye utembee, uone atakuangaliaje. Anaweza akurushia hata matusi. Kwanza mtu alishakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jiandae kuona Yesu anafanya jambo kwenye maisha yako leo. Haleluya. Mtu wa Mungu huyu nabii akasema hakutatoka tena huko kufa wala kuzaa nini mapooza. Kitu kingine ambacho lazima ukinoti, uwazi wako na utayari wako mbele ya huyu mtu aliyebeba majibu unahitajika sana. Kiwango cha utiifu wako ndani, heshima ndani, inaweza ikaleta matokeo chanya. That's why tunaona katika Matendo ya Mitume, Kornelio alikuwa ni mkuu wa kikosi kiitwacho Kiitalia, mtu mchaji wa Mungu katika Matendo ya Mitume.